Leo nataka nikupeleke zaidi kidogo uelewe kuabudu kunakufundisha mamlaka. Mwambie jirani yako, kuabudu kunakufundisha mamlaka. Mwambie kwa msisitizo kidogo, huwezi kuwa aabuduye wa kweli kama huelewi mamlaka. Ukitaka kuelewa mamlaka sawa sawa, uwe mtu anayeabudu kweli kweli, na ukifahamu jambo hilo litakupeleka mahali ambapo wewe utakuwa wa tofauti. Imani yako haitalinganishwa na watu wengine. Sema amina. Mathayo mlango wa 8, Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango wa 8 kuanzia ule mstari wa 5, unaona pale Yesu anaingia akiwa anatokea Kapernaumu, alafu anamjia mtu huyu akida. Biblia inasema akamsihi akisema, haleluya, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Na mimi nataka uelewe kabisa mambo yetu jamani, tumwambie Yesu. Geuke jirani yako mwambie mambo yako, mwambie Yesu. Ukimwambia mwingine utayakuta barabarani, utayakuta mtaani, ofisini kwake ndio story, ha? Shuleni akikuwa kwenye mapumziko ndio habari anayoongea. Lakini ukimwambia Yesu, yeye analeta mabadiliko. Piga kelele, sema amina. Akamwendea Yesu, mtumishi wangu ni mgonjwa, anaumwa sana. Jamani, Yesu ni mwema. Wangapi wanaamini Yesu ni mwema? Mwema sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Haleluya. Namshukuru Mungu tunaye Yesu anayeponya. Wangapi Yesu amewaponya katika mambo mbalimbali? Anasema nitakuja nimponye. Lakini yule akida anaelewa utaratibu na jinsi mambo yanavyokwenda, kwa sababu huyu ni mtu ambaye yuko kwenye mamlaka. Yule akida anamjibu Yesu, anamwambia, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno. Oh, glory to God. Kuna nguvu katika neno la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini? Haleluya. Akamwambia, sema neno na mtumishi wangu atapona. Neno moja la Yesu linaweza kuangusha maneno mamilioni ya maadui zako. Kama unaamini piga kelele, sema amina. Mwambie Yesu, sema neno. Haleluya. Anamwambia sema tu neno, mimi najua mtumishi wangu atapona. Anamwambia kwa maana, alafu anatoa maelezo huyu bwana, kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka. Praise God. Mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, anafanya nini jamani? Nenda. Huyu njoo, anafanya nini jamani? Anakuja. Anamwelezea Yesu, mimi naelewa hii mambo, mimi najua mamlaka yako. Una haja ya kuja nyumbani kwangu, just speak a word. Sema neno tu. Mstari wa 10, Yesu aliposikia hayo, Biblia inasema akastaajabu. Nafikiri ni kati ya sehemu chache sana Yesu anastaajabu. Yesu akastaajabu. Alafu akawaambia wale waliomfuata. Tafsiri zingine zinaeleza wale ambao walikuwa wanatembea naye ili kujifunza anavyotenda. Yesu anawaambia wale waliomzunguka, yeye mmekuwa wanafunzi wangu kila siku, naangalieni hii mambo hii kubwa. Anambia, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote, hata kule ninakotegemea Israeli hamna. Ndugu yangu, nataka kuambia unaweza ukafanya jambo likaleta kushangaza. Bwana akupe kuwashangaza watu katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Sema tena amina. Bwana anaweza kusababisha kitu kitokee kwako, watu waulize jambo jema linaweza kutokea kwa Mama Abdalla, ukamwambia ndio, hata kwa Mama Abdalla linaweza kutokea, kwa sababu Bwana ni Mungu wa kushangaza. Sema haleluya. Na baada ya hapo Biblia inasema naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Mwambie Yesu asante kwa uponyaji. Sasa nataka uone habari hii hapa, kwa sababu ni zaidi ya kufundishwa uponyaji. Tunafundishwa mamlaka. Tunafundishwa mamlaka. Yesu kwa kupitia sehemu hii ya maandiko anatusaidia kuelewa jambo hili kubwa sana. Huyu mtu anapokuja kwake, anamjia kwa Yesu. Ile sehemu ya mwanzo wa mstari wa 5 anasema alimjia akamsihi. Tafsiri nyingine zinasema alimjia akamwomba msaada. Biblia ya Habari Njema au ya Neno. Tafsiri zingine zinasema alimjia akamwabudu. Hilo ndilo jambo la msingi hasa. Alimjia akatambua mamlaka ya Yesu i juu ya ile alionayo. Oh glory, hallelujah. Ukija kwa Yesu tambua ya kwamba Yesu yuko juu kuliko jina la ugonjwa wako, jina la ukoo wenu, jina la mtaa unaokaa, jina la tajiri yoyote duniani na chochote. Yesu namba moja. Wote sema Yesu namba moja. Kwa hiyo huyu Bwana anakuja, anamwabudu. Proskuneo. Neno linalotumika hapo, anamsihi, anamwabudu, proskuneo. Kuabudu kwa kuonyesha kuwa chini ya mamlaka. Kwa sababu katika Biblia neno hilo kuabudu limetumika kwa tafsiri nyingi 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 kabisa. Nyingine ni kubusu, nyingine ni kuinama, nyingine ni kuinua mikono na zingine nyingi nyingi. Lakini anapotamka hii hapa, ana maana ya kuabudu kwa kuwa chini ya mamlaka. Mamlaka inakufundisha jambo kubwa sana, nataka uelewe. Mamlaka inakufundisha mchakato. Authority teaches you process. Unafahamu na kuelewa jambo hilo ambalo ni la msingi sana. Na mchakato unakusaidia kugundua kwamba huwa mambo hayarukiwi, vitu vinaenda kwa utaratibu. Kwa upendo kabisa, kwa namna ya Ukristo, mwangalie mwenzako, mwambie usirukie mambo. Hey, don't jump into things like that. Ni muhimu sana kuruhusu mchakato uchukue mkondo wake. Huyu anakuja kwa Yesu na Yesu anamwambia nitakuja. Na mimi nafikiri wakati mwingine Yesu alikuwa anafanya vitu kwa namna ya kutaka kujua hapa itakuwaje. Watu wanakuja na mwanamke ambaye amezini, sijui amefanya nini huko, wanampiga, wanataka kumpiga mawe muue. Wanakuja kwa Yesu wanasema huyu amezini huyu, na sheria ya Musa inasema apigwe mawe afe. Yesu anainama chini anaanza kuandika. Unajua Yesu ni wa ajabu sana. Maana unajua katika utendaji wa Yesu lazima process ifuatwe. Mwambie mwenzako lazima ufuate mchakato baba. You must follow the process. Unaweza kuwa na kitu sahihi kabisa, lakini kwa sababu hujafuata utaratibu ikala kwako mwanangu. Yaani kabisa ukashangaa haikutokea kabisa kama vile ulivyotaka. Ni muhimu kuruhusu mchakato uchukue mkondo wake. Akija anamwambia Yesu, kwa maneno mengine anamwambia mimi ninakujua wewe ni nani. Kabisa, I know who you are. Na ngoja nikwambie, ukiwa na ufahamu kuhusu mtu utaishi naye kwa ufahamu sio wako, kwa ufahamu wa habari ya huyo mtu. Jamani, tunaenda pamoja eh? Wale wanandoa tunafahamu kuna zile 5 languages of love, lugha 5 za upendo. Na unatakiwa uifahamu lugha ya mwenzako na yeye afahamu lugha yako. Na ukiongea naye usiongee kwa lugha yako, ongea kwa lugha yake ili aelewe. Na yeye akiongea na wewe haongei kwa lugha yake, anaongea kwa lugha yako. Ukimfahamu mtu hauongei kwa lugha yako, wewe unaongea kwa lugha yake. Anamwambia Yesu, I know you. Hauhitaji kuja nyumbani kwangu, sema neno. Oh, hallelujah. Tuseme wote tena kwa Bwana Yesu, mwambie Yesu, sema neno. Sema tena, sema neno. Anamwambia wewe kuja na kuingia kwenye nyumba yangu, nitakuwa nimeruka mchakato. Niruhusu nipitie process. Oh glory, hallelujah. Niruhusu nipitie mchakato unaotakiwa. Anamwambia Yesu, kulingana na nafasi na ukuu na mamlaka ulionayo, mimi sistahili wewe uingie katika nyumba yangu. Just say a word. Sema neno tu na kila kitu kitabadilika. Na wangapi wanajua neno la Mungu lina Nguvu. Oh, haleluya! Akida alijua hilo neno likiachiliwa Bwana halitakosea, hata kama ni sobetini litaenda sehemu sahihi, litakatiza njia sahihi, litaingia nyumba sahihi, litaingia chumba sahihi, litatua kwenye kitanda sahihi, na uponyaji utatokea. Piga kelele, sema, sema neno. Alijua matokeo ni dhahiri kabisa. Unapofahamu mchakato na kupitia process, uponyaji ni dhahiri, dhahiri kabisa, unatokea tu, eh? Sasa fahamu, mamlaka ni mchakato. Authority is process, ni mchakato, na mchakato unakufundisha kukubali namna ulivyopitia mpaka ukawa hapo ulipo, kwa sababu watu huwa hawaibuki, watu huwa wanapitia process kufika hapo walipo. Jamani, tunaenda pamoja, eh? Hata huyo mtu uliokaa naye hapo usimdharau, amepitia mambo mengi mpaka kufika hapo alipo. Alafu unajua kuna tabia za leo za watu kudharau wenzao, si unazijuaga, eh? Lakini najua wewe huwa udharau wengine, eh? Unakuja kwa mtu alafu anakucheki, anakuangalia kuanzia chini, yani anakupigia mahesabu viatu ulivyovaa, soksi, manake suruali yako na yenyewe ni njiwa imeinuka kidogo, anakupigia mahesabu na soksi zako, alafu na anakuangalia, alafu unamsalimia, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, hata kuitikia anapita. Ameshakukalculate akaona wewe kiwango chako ni hicho, lakini nataka umjue, ufahamu namna hiyo, na umwambie huyo mtu aliyekuwa, mwambie unifahamu sawa sawa, my friend, you don't know me, you don't know me. Sijaibuka kuwa hapa nilipo, nimepitia mchakato. Oh, glory, hallelujah. Kama kuna mtu amepitia mchakato, piga kelele, sema hallelujah. Na hiyo inakusaidia kujua watu, kama ninavyosema jamani, watu hawatokei tu. Watu sio product unayokwenda kununua supermarket. Hamna. Watu sio sabuni, my friend. Watu sio sijui mdoli umetengenezwa pale. Hamna. Watu wanapitia process, mambo. Kuna watu wamepita kwenye mabonde na uvuli wa mauti, lakini hawakuangalia mauti, walimwangalia Bwana, na leo wako hapa walipo kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Kama umewahi kupitishwa, inua mkono, mwambie Yesu asante kwa sababu umenisaidia. Kwa sababu sikiliza, kwa sababu katika maisha lazima uweze kujibu swali hili, mimi natokea wapi? Where are you coming from? Muulize jirani yako, hivi wewe umetokea wapi? Sio masuala ya Uru Kishumundu na kule sehemu za na hapana, lakini nini kimekutengeneza mpaka ukawa hapo ulipo? Wapendwa, tunaenda pamoja, eh? Umepitia nini mpaka ukafika hapo ulipo? Kuna watu siku za leo hata unawauliza hivi, hebu mpendwa, niambie wewe, baba yako wa kiroho nani? Nani mlezi wako? Nani anakusaidia na anakutia moyo kuibuka? Mtu yaani kwa kiburi kabisa anajibu, mimi ndio mlezi wa maisha yangu mwenyewe. Mungu akusamehe sana, kweli kabisa. Hakuna mtu amefikia hapo alipo kwa nguvu zake. Acha nguvu ya Mungu ambayo ipo itende kazi, lakini Mungu hutumia watu kutusaidia tufike mahali tunapofika. Mwambie Yesu asante kwa sababu unanisaidia. Na hata katika huduma, hata siku za leo unakuta mtu yani anadharau watu, yani yeye ndio everything, the founder, the president, I mean the doctor na prophet na yeye ndiye mchungaji. Unamuuliza, who is your spiritual father? I am a spiritual father of my own. I'm telling you, ukikutana na mtu kama huyo, ogopa, kimbia, huo ni ukoma, my friend. Huo ni ukoma, hatari kabisa, hatari kabisa. Hatari kabisa. Kwa sababu nataka ufahamu jambo hili. Kabla wewe hujawa baba wa mwingine, lazima wewe ulikuwa na baba wa kwako. Fahamu hivyo. Huwezi kutoa amri kama hujawa chini ya amri. Huwezi kuongoza njia kama hujawahi kuongozwa. Huwezi kuwa kwenye mamlaka mpaka uwe chini ya mamlaka.
Kama unaamini neno la Bwana sema amina. Akija anapokuja anajitambulisha hapa, hasemi mimi ni mtu aliye juu ya mamlaka, anasema mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka. Chini ya mamlaka. Na Mungu aweze kutusaidia tuweze kufika mahali pa kweli. Kuna vitu vingi vinatuzuzua na havipaswi. Mimi ngoja nikwambie, mimi kitu ninachoheshimu sio pesa za mtu. Wala huduma kubwa aliyo nayo na jinsi ambavyo anafukuza mapepo, sijui ni mtumishi, sijui namna gani, sijui. Mimi ninaheshimu mtu anayeheshimu mamlaka. Naheshimu mtu anayeheshimu mamlaka. Kuna watu wanatoa pepo lakini maisha yao ovyo kabisa. Kabisa. Swala la kuheshimu na kufahamu mamlaka ni kubwa kwa sababu linakufundisha jambo kubwa. Sasa hiyo ni sehemu nyingine ya fundisho ambalo tutaenda. Linakufundisha unyenyekevu. Hakuna siku utainua mabega yako, hakuna siku utajiona wewe ni bora kuliko wengine, eh? Unaweza kuwa na nguvu na upako, unajua namna ya kukemea wachawi na nguvu zote za giza, lakini kama hujui mamlaka, my friend, nakwambia shetani hakuogopi. The devil is not afraid of you. Kwa nini? Hata shetani yeye mwenyewe hatishiwi na upako. Sijui kama unafahamu hilo, kwa sababu yeye alikuwa huko mbinguni, yeye alikuwa kerubi yule ambaye alikuwa na hizo nguvu. He was the anointed cherubim. Yeye alikuwa na hizo talents na gifts, eh? Akigeuka tu hivi mziki, akigeuka hivi mziki. Yaani alikuwa na vitu hivyo kabisa vya ajabu. Na ngoja nikwambie, alipopoteza mamlaka yake mbinguni, hakupoteza vipawa vyake. Kwa sababu vipawa vya Mungu havina majuto. The gifts and the calling of God are no, I mean, they have no repentance. Mungu akitoa, akikupa, amekupa. Jamani, tunaenda pamoja? Mgeukie mwenzako mwambie Mungu akikupa, anakupa tu. Unaweza kuwa na mapato, unaweza kuwa na huduma kubwa, lakini hilo peke yake halitoshi kutafsiri kuwa umebarikiwa. Na ndio shida tulionayo leo, watu wanashindwa kutofautisha baraka na mapato. There is a big difference. Sio kila mapato ni baraka. Mwambie mwenzako, sio kila mapato ni baraka. Kama ni hivyo, nimesema tangu asubuhi kuna watu wana hela. Hela mama, hela. Na mimi nasemaga watu peke tu tumalizie hili jengo hili hapa. Wana hela. Akigeuka hivi hela, hivi hela, huku hela, nyuma hela. Wana hela. Lakini hawalali usiku. Wala hawaongei na wenzao. Na ana masharti makali. Hiyo hela inamwambia usivaege viatu, wewe ni sandals Januari to December. Kijana mmoja alikuwa ananiambia siku moja, alisema wakati fulani, hela hizo hizo hela, hela. Anasema huyu mtu he has a gorgeous, gorgeous ya ajabu, gari ya gharama kubwa, lakini ukiingia ndani ya hiyo gari unasikia sauti ya mtoto analia. Na yule jamaa hapa pembeni ya gari yake ana rungu. Ni story ya hawa vijana hawa wananiambia kabla ukuta hujajengwa. Hivi anasema yule bwana anachukua anagonga rungu yake, sauti ile inanyamaza. Hela. Mwambie mwenzako hela. Shetani hatishii na vipawa na hela. Sikiliza, shetani anachoogopa ni mamlaka. Watu wa Mungu tunaenda pamoja? Tuseme wote mamlaka. Sema tena mamlaka. Maana mamlaka ni wakfu, ni kukasimiwa. Shetani anajua kama unaelewa mamlaka, uko chini ya nguvu iliyo kuu kuliko ya kwake. Jamani, tunaenda pamoja? Anajua kabisa. Na adui anajua mtu wa mamlaka ni mtu wa ibada. Na ibada ni nguvu. Worship is power. Oh, sijui nisemeje.
Lakini nataka ufahamu, adui hicho ndicho anachokiogopa. Anajua hivi, anajua kabisa akimpata mtu ambaye anamwabudu Mungu, yeye hazuzuliwi na vitu. Hata umletee ndizi mbichi imeiva uidensishe hapo mbele yake, haimsumbui yeye. Kwake Yesu kwanza, kila kitu Yesu kwanza, kwenye chochote anachofanya Yesu kwanza, na anajua namna ya kukaa kwenye mamlaka. Shetani anamwogopa mtu wa namna hiyo. Fahamu, huwezi kumpinga, you cannot resist. Huwezi kumpinga mpaka kwanza umekaa chini ya mamlaka. You cannot resist the enemy unless you are under authority. Yakobo anasema mtiini Mungu alafu mpingeni shetani. Jamani, tunaenda pamoja? Jamani, tunaenda pamoja? Kwa sababu huwa saa ingine tunapenda kukemea kwa haraka sana, lakini wakati huo hatuko under obedience, hatuko chini ya utii wa Mungu. Ili uweze kupinga lazima uwe na mamlaka juu yako. Jamani, tunaenda pamoja? Hata sheria ya kawaida tu, ili uweze kupinga lazima uwe na mamlaka kuu iliyo juu yako. Na usiseme tu, hakikisha ya kwamba hiyo mamlaka inakubaliana na kile unachokisema. Usiseme nitaenda kuwasemea kwa rais, msiniuzie makutano yangu, haijalishi, lazima kwanza uwe umewasiliana na mamlaka. Mwambie mwenzako lazima uwasiliane na mamlaka. Kuabudu kunakufundisha mamlaka. Na ndio maana wakati mwingine katika kuabudu tunainama. Tunapofanya hivi tunamwambia wewe ndiye mamlaka yetu. Sisi tunashuka, wewe uinuliwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana kuabudu ni kunyenyekea. Na unapofahamu hili, imani yako inakuwa isiyofananishwa. Yesu anasema katika mstari wa 10, baada ya kuona huyu jamaa na mambo yake jinsi alivyokuwa anafanya, anawaangalia hata wale ambao walikuwa nao, ambao wanatembea nao. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii. Sasa nataka uelewe, Biblia ya Kiswahili inaweka namna hiyo kwamba imani kubwa labda kama kitu fulani huge, ni aina ya imani isiyofananishwa. Inaweza kawa ni kama punje ya haradali, lakini haifanani na punje zingine za haradali. Inaweza kawa ni ndogo tu ya mtu ambaye anaonekana wa kawaida, lakini haifananishwi. Imani yako inakuwa isiyofananishwa. Na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu umeamua kumwabudu Bwana na ibada inakufundisha mamlaka, imani yako haitafananishwa na kitu kingine, itakuwa ya peke yake. Piga kelele, sema haleluya. Imani yako inakuwa ya aina yake. Unakumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12? Yesu amezungukwa na watu kwa maelfu na wanamgusa. Kila mmoja anamgusa kwa zamu yake, lakini akatokea mwanamke ambaye mguso wake ulikuwa tofauti na miguso mingine, mpaka Yesu akauliza, nani amenigusa hapa? Haleluya. Yaani natamani umguse Yesu aulize, nani amenigusa hapa? Haleluya. Sema haleluya. Mguso wako unakuwa na namna yake, wa peke yake. Na mimi nasema neno hili kwa sababu neno la Bwana. Baadhi yenu majibu ya maombi yenu yamefungwa katika kufahamu mamlaka. Siku utakubali mamlaka ndio mwanzo wa upenyo katika maisha yako. Umewekewa mikono sana na umeenda kila mahali, lakini nataka kuambia majibu ya hilo unalolingoja ni kufahamu mamlaka. Siku ukifahamu mamlaka, nataka kuambia na breakthrough itakuja wakati huo huo. Na kutakia upenyo katika jina la Yesu Kristo. Na kutakia upenyo katika jina la Yesu Kristo. Pale utakapofahamu mamlaka. Kwa sababu mamlaka inawekwa na Mungu. Na Mungu anapoweka mamlaka hamuulizi mtu. Anafanya kama Mungu, kwa sababu Mungu hana mjomba wala shangazi. Yeye ni Mungu. Na katika utendaji wake vitu vyake vinaenda kwa utaratibu aliyoukusudia. Na ukiweza kuelewa mchakato KUABUDU huku, tupe kuelewa mamlaka. Hiyo tu, tupe kufahamu mamlaka, tupe kuheshimu mamlaka, tupe kuweza kujua yale unayoyafanya na maisha. Inamisha kichwa chako hapo ulipo. Tupe kuelewa na kufahamu hilo. Na mimi nataka kwa pamoja, hata wakati mwingine inawezekana tumeshindwa kufanya vizuri, sio kwa sababu hatutaki, la hatukujua. Hebu tumuombe Mungu atusaidie, atusamehe. He's a merciful, he's a graceful. Ni wa rehema na ni wa neema. Mwambie, Mungu, leo ninakubali mamlaka, nakubali kukaa chini ya mamlaka. Na Bwana, najua katika kufahamu hilo uponyaji utatokea. Maisha yangu yataponywa, nyumba yangu itaponywa, watoto wangu wataponywa, kazi yangu itaponywa. Mwimbaji akaimba akasema, Bwana unajua kusamehe, wala ukumbuki udhaifu wangu, unanipenda jinsi nilivyo. Nataka kuambia Mungu akikusaidia ni tofauti na wanadamu. Wanadamu wanakumbuka sana kila kitu tu, na atakukumbusha tu na jana ulifanya hivi, lakini yuko Mungu, ukikaa chini ya mamlaka yake, yeye anasamehe, yeye anabadilisha. Hebu tukiwa tumeinamisha vichwa namna hiyo, tukimwomba Mungu rehema, tukimwomba Mungu atusaidie sisi sote, kanisa la Bwana, kwa sababu tunatamani Mungu atupe kushinda katika kila eneo. Inawezekana huko mwingine hapa ambaye wewe bado hujaokoka kabisa.